Sasa uchumi yetu imeathirika. Wakenya wanalia kila mahali, sababu ushuru inapandishwa kila siku. Juzi unasikia wanazindua ile mpango ya matibabu, alafu hiyo sasa tena vile vile inaleta ushuru nyingine, na hiyo vile vile inaletwa bila mpango yoyote. Unasema hii itakuwa ni ati Ruto Care.
Siku moja serikali ambayo inajidai itajengea watu manyumba inakuja kubomolea Wakenya. Nauliza, nimeambiwa wale watu wako Mavoko ni zaidi ya 30,000. Wenye manyumba ni less, lakini si kila nyumba iko na watu. Wote kwa ujumla wale displaced is about 30,000.
Whatever the cause, whatever the law, how can you do that to your fellow citizens? Uchungu ulioko Machakos sahii ni wa hali ya juu sana, na ijulikane sio Wakamba peke yao wako pale, kuna jamii zote, Wakisii, Wakikuyu, all of them. And then most of them are innocent purchasers for value without notice. Without notice kwamba kuna mambo mengine mabaya ambayo yalifanyika hapa na pale. Evidence, mtu anachukua savings zote anaweka kujenga nyumba, anajengea watoto. But surely kanisa, the bishops in Machakos, all 500, 700 of them, we were with them, the bishops and the pastors, on Thursday. Karibu wanaapa kwamba we know we made a mistake.